Kwani umeenda Simba? Ni sababu gani ambazo kufanya uende Simba?
Moyo
Moyo.
na mapenzi.
Na mapenzi. Wewe uogopi?
Ubaya ubwela.
Wewe unamwambiaje mdogo wako kuhusu dabi?
Ajiandae kuzimia tena.
Umesikia? Umeambiwa hivi, jiandae kuzimia tena kama kawaida yako.
Safari hii sizimii wewe.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ambayo mara zote tumekuwa tukikusogezea. Leo safari ni moja kwa moja kutoka Tabata mpaka Mpiji huku ambako Mwalimu Yanga ndiye kiongozi wangu ambaye leo hii ataenda kutueleza nini ambacho tumekifuata huku, lakini pia tupo na nani. Mwalimu Yanga, kwanza pole na safari, lakini pia hongera kwa majukumu ya kila siku.
Kwanza shukrani sana kwa kazi kubwa ambayo mnafanya Sanga TV. Leo tumetoka kwetu huko Tabata na Gongo la Mboto, tumekuja mpaka huku Majohe Mpigi maeneo ya Chama. Tumekuja kumtembelea Mama Beatrice na Mama Neema. Na leo ni siku ya Nyerere Day, tumekuja kuangalia kwa siku ya mapumziko kama leo sikukuu, unakuja kutembea kuangalia familia na watu. Tumekuja kumwangalia Neema na Beatrice, lakini vile vile nimekuja kumwangalia Mama Neema. Mara mwisho Mama Neema aliniambia ana changamoto kubwa, ukiacha ile changamoto ambayo tulipush ya mwanae Neema, lakini changamoto binafsi akawapo nayo yeye husiani na kazi zake ambayo afanya kila siku, ambaye ni mjasiriamali ambaye anadili na mama ntilie. Alipata changamoto ya banda lake, banda lake liliondolewa, kuwa akakosa ofisi ya kufanyia kazi, na akaniambia amepata sehemu pa kufanyia kazi, lakini hana mtaji wa kujenga hilo banda ili aendelee kufanya shughuli zake za kila siku. Nikamwambia nipe muda, baada ya kupushi ya Neema, na wewe inakuja zamu yako itakuja. Of course baada pale nikatafuta baadhi ya marafiki zangu nikawaelezea changamoto ya uhalisia ya mama ambaye ni mlezi Mama Neema na Beatrice, kuwa ana changamoto moja hapo ni hiyo, kuwa sehemu ambapo alikuwa anatoa kwa ajili ya kuwapeleka wanae shuleni kupitia shughuli yake ya mantilie haipo tena sasa hivi. Sasa hivi yuko nyumbani, ana hiyo sehemu pa kuuza mantilie. Basi nikasema na rafiki yangu DJ Kuda kutoka Marekani, akaniambia hiyo issue haina shida, nimpe muda. Baada ya kumpa muda, DJ Kuda akanitumia, Mama Neema ananiambia anahitaji 200,000. DJ Kuda akanitumia 200,000. 200,000 maana yake akasema anaweza kujenga hilo banda, na leo nimekuja kumkabidhi 200,000 ambayo hiyo pesa ambayo alikuwa anasema anahitaji. Ni hapa 200,000 Mama Neema. Hii imetoka kwa DJ Kuda kutoka Marekani, anafanya kazi kubwa sana na Mungu aendelee kumbariki kwa sababu anagusa maisha ya watu. Sisi wengine tumekuwa kama ni daraja tu, lakini kuna watu ambao wanafanya hiyo kazi kubwa sana. Sasa Mama Neema hii ni baraka naye tena kwake, tumekuja kwake baada ya kumpa hii hela. Yeye ndo atasema, na vivyo tumekuja kuangalia maendeleo ya Neema na Beatrice. Huyu mmoja anaendelea kusoma na hao wengine wanapata changamoto ya macho, tunakuja kuangalia na leo ni baraka. Lakini kikubwa niwashukuru Sanga TV kwa kazi kubwa ambayo mnayofanya. Sio kazi rahisi kuitikia wito huu kutoka kule, kutumia gharama zenu mpaka kuja huku Mpiji Magole kwa kazi tu kubwa tu ya kufanya kazi ya kijamii. Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mnayofanya, kwa sababu mnaweza mkaona ni kitu kidogo, lakini hiki ni kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnaingiza baraka katika nyumba na mnaendelea kuhabarisha umma kuwa kuna watu ambao wenye changamoto tuwapush. Mimi kwa upande wangu nachukua nafasi hii na muda huu kukuambia Sanga TV, asante sana, asante sana. Mungu atabariki kwa kazi kubwa ambayo unayofanya. Na mimi agizo ambalo limekuja nimeshakamilisha, nimeshamkabidhi Mama Neema, kwa yeye ndo atazungumza mengine zaidi.
Samahani kidogo kabla tujaendelea mwalimu. Kwanza ni kushukuru kwa hiyo kazi nzuri ambayo unaendelea kufanya. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na azidi kukupigania. Lakini pia kuna yule mwingine ambaye pengine ataona hii video atahitaji sasa na yeye amchangie Mama Beatrice na Mama Neema. Pengine kuna utaratibu wote?
Utaratibu sasa, utaratibu uko hivi. Mimi ndio pioneer, ndio kiongozi. Na namba utaziona pale chini. Chochote kinachopatikana tutaweka pale.
Ukituma 10,000 1,000 atachukua, tutapost Instagram, tutapost status, tutapost kila sehemu. Hiyo sadaka ambayo itatolewa itaenda kumgusa huyu mama, kwa sababu mama bado tumempa hii banda, lakini mama bado anatakiwa mtaji wa kupush. Na tumekuja hapa nyumbani kwake, mmeona nyumbani kwake mama ana hata umeme. Jenga picha, watoto hawa wanasoma. Sasa hivi wanatumia miwani. Kwa changamoto kubwa, maana yake unaona kama umeme, kwa maana yake hata umeme nao ni msaada mkubwa zaidi. Kama kuna mtu ambaye anaweza kumpush kupiga wiring na kuweka umeme, Mungu naye atambariki tu. Lakini mimi nataka tunaanza na vitu ambavyo vya muhimu zaidi. Kwanza amtaji, afanye kazi, aendelee kufanya kazi. Kazi maanake ndo kipimo cha utu, haki, kazi ndo kipimo cha haki, kazi ndo kipimo ambacho cha kuheshimika mbele ya jamii. Kwa tunadili na hii, baada hii taangalia changamoto jinsi gani ya kumsaidia umeme. Mtu yoyote manake anaweza kufanya wiring, au mtu yoyote ambaye yuko katika TANESCO asaidiwe avute ili watoto wasiendelee kuathirika na macho. Watoto wanaathirika na macho kwa asilimia kubwa, wanatumia vibatari baada ya kutumia umeme ambao unahitajika kwa ajili ya maisha ya kawaida. Kwa cha muhimu zaidi kwanza tumalize hii, lakini namba ya simu iko hapo. Kwa chochote ambacho kitachobarikiwa atafikishiwa huyu mama pamoja na watoto wake ambao wanawalea, ambao ni wawili kwa Simba na Yanga. Yuko Neema, yuko pamoja na Beatrice pale.
Tuzungumze kidogo na mama. Mama Beatrice, Mama Neema, kwanza heshima yako, lakini pia pole na hongera pia kwenye majukumu yako ya kila siku.
Asante, nashukuru.
Pengine ulitarajia kuona hii support ambao Mwalimu Yanga pale ambapo unahitaji support, ulitegemea kuona kuna response ya haraka kiasi hiki?
Yaani kwa kweli sikutegemea. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa amenipa familia ambaye amenipa mtu ambaye anamjua Mungu na anajua kuna mtu anakuwa na uhitaji na anapaswa kusaidika. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Yaani Mungu siwezi kusema kwamba nini nitamlipa Mwalimu Yanga. Lakini Mungu najua kuna kitu amemwandalia. Kutokana na mimi matatizo yangu yote nimwambia kwa muda mfupi sana. Lakini anafanyia kazi ambayo labda naweza nikaa na watu wengi, naweza nikaa na watu wananijua, tena wapo wananijua zaidi kabisa, na wasifanye kama ambavyo anafanya yeye. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kuniletea huyu kaka hapa.
Tumesikia kiasi ambacho kimepatikana kimetoka kwa DJ Kuda kama sijakosea. Neno moja la pongezi kwake, lakini pia neno la shukrani kwake.
Mimi namshukuru sana, namshukuru sana Mungu ambariki pale alipotoa amzidishie mara mia, kwa kuwa mimi siwezi kumlipa chochote, lakini Mungu ndo anajua cha kumlipa. Mimi nitamuombea tu katika maombi yangu nitakayoyaomba, na yeye pia nitakuwa namuombea kwa hiki ambako amenipa, kwa kuwa wanasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Yeye ni moyo wake. Wako matajiri, wako watu kama narudia tena, wapo watu ambao wananijua vizuri tu, lakini hawawezi kunisaidia hivi. Kwa hiyo namuombea Mungu pale alipotoa azidishiwe mara mia.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao pengine wataenda kutazama hii video, lakini pia watatamani pia kukusapoti. Tumefika nyumbani, kuna msaada mwingine ambao unahitaji kushikwa mkono?
Mimi msaada kwa kweli ninao, kama hivyo walivyosema Mwalimu Yanga na changamoto hiyo. Yaani hapa tuko kama hivi kipindi cha mvua kile ndo yani ni shida kabisa. Kumuona giza ndo zinakuwa zinatawala. Kwa maana hiyo nawaomba kama itawezekana. Changamoto yangu pia nyingine ni hiyo, lakini mimi nina changamoto nyingi. Pia huku kuna shida ya maji. Maji shida sana. Kwa hiyo nawaomba yule ambao ataweza kunisaidia, anisaidie tenki hata kama lita 1000. Napata shida sana kwenye maji. Na kuchota maji hapa ni mbali. Na huku watu wengi kama ulivyoona nyumba za hapo za majirani, kila mtu ana tenki lake. Kwa hiyo sasa mimi hapa ndo ambao ndo nahangaika kupitia maji. Kwa hiyo nikipata hata ile tenki la 1000 litakuwa linanisaidia.
Mwalimu, umelisikia ile mwalimu?
Tenki la 1000, lita 1000.
Hata
Yeah.
Maji ni uhai.
nikipata lile.
Maji ni uhai na Watanzania wanaona tenki la lita 1000 Shilingi ngapi? Itakuwa shilingi ngapi?
Hapa mimi sina uhakika.
Hauna hakika basi tutaangalia tenge lita 1000, tutaangalia jinsi gani ya kupush hilo. Yani maji, umeme ndo wai. Umeme ndo wai.
Baada
Talifanyia kazi.
neno lako la mwisho kabisa.
Neno langu la mwisho, mimi nawashukuru sana. Pia mbarikiwe kwa kuja mpaka huku, huku ni mbali, lakini mmefika. Kwa hiyo nawashukuru sana, pia nashukuru sana Sanda kwa kuwa mpo, yani mnajitoa kupitia mimi, mnajitoa mnakuja hadi huku kufuatilia habari yangu mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana pia na nyinyi, Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi zenu salama.
Shukrani bwana mwalimu, mimi nataka kidogo leo uwe hosti. Upige story kidogo mbili tatu na Beatrice pamoja na Neema. Mimi nakuachia kipaza hapa.
Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo niliomba msaada kwamba atakayeweza kujitolea kunisaidia umeme anaweza akanisaidia kama hivyo ilifuatavyo. Ilipo nguzo ni hapa na nyumbani kwangu sio mbali, kwamba nitahitaji nguzo, hapana, ni waya tu. Kwa naomba sana Watanzania, naomba sana wana Simba, wana Yanga, na uhitaji sana na umeme.
I say bado tuko katika nyumba ya Mama Neema. Hapa niko na mwanangu hapa, Beatrice, mzee wa kuzimia. Unaendeleaje? Ushakuwa mkubwa hivi eh? Uko darasa ngapi?
La tano.
La tano. Sasa hivi unaona vizuri eh? Hii ngapi?
Hiyo nne.
Ah, kweli unaona basi. Na hapa pembeni niko na mwanangu. Niko na mwanangu Neema. Unaendeleaje mwanangu?
Vizuri.
Form 1 nasemaje?
Vizuri.
Eti eh? Sasa wewe niambie. Wewe nani? Wewe Beatrice. Niambie. Kwani umependa Simba?
Naipenda tu wachezaji wangu wanavyocheza.
Wanavyocheza?
Toka zamani nilikuwa naipenda sana.
Ah. Sasa mbona dadako yeye yuko ni Yanga huko Simba? Kwani umeenda Simba? Ni sababu gani ambazo kufanya uende Simba?
Moyo
Moyo. Ah.
na mapenzi.
Na mapenzi. Mara ya mwisho mechi ya Simba uliangalia lini? Kwenda uwanjani.
Uwanjani ile ya Al Hilal Tripoli.
Mara ya Tripoli. Mechi ya Simba na Yanga mara ya mwisho ilikuwaje?
Mlitufunga moja ngao ya jamii.
Hakuzimia.
Sasa nizime nini na timu nzuri ya vijana.
Ah, sasa ile mechi ya bao 5 ulifungwa kwa zimia. Na hii ya mechi ya tarehe 19 utaenda uwanjani?
Sasa hivi nina vijana, siogopi chochote. We.
Kuna mchezaji gani ambao unamtegemea pale Simba pale?
Wengi sana.
Kama
Mpanzu. Na bado hajacheza lakini nauona moto wake.
mwingine
Kibu.
Kibudi mwingine.
Nani yule Ateba.
Wewe kweli, wewe Simba wewe. Yaani wewe Simba, wewe Simba kweli. Sasa lakini sasa mbona una jezi basi za msimu uliopita, msimu huu una kwa nini?
Ah, nayo.
Ya msimu unayo? Iko wapi?
Ndani.
Ah, kakunulia nani?
Anko Miraji.
Anko Miraji. Ah, nakupenda sana bwana. Unamwambiaje Anko Miraji?
Asante sana.
Sasa hapa niko na mwanangu Neema. Neema, unaendeleaje mwana?
Vizuri.
Mzima.
Mzima.
Za masomo.
Nzuri.
Unajua mara mwisho tumeachana pale makumbusho mpaka leo sijakuona. Na hata sijaangalia madaftari, si unaendeleaje, si nini huko.
Yapo ndani.
Yapo ndani? Wewe.
Ndiyo.
Hebu niletee madaftari kwanza. Una mwandiko mzuri. Ah. Tusheni inaitwaje?
Gomera Education Center.
Gomera Education Center. Mwalimu wenu, mwalimu mkuu anaitwaje?
Mwalimu mkuu ndo Gomera.
Anaitwa Gomera. Yuko maeneo gani hapa?
Ipo pale karibu na msikiti.
Okay, ni pale tulipopita kule. Ah, Mungu akubariki sana. Ah, nimekuja bwana hapa kwa Neema, nimeona madaftari yake ya anaendelea na P-Form 1. Mungu akubariki sana. Sasa Neema, mara mwisho tukasema tumepata ile ada, si ndio? Je, za msimu unazo?
Jenzi msimu huu Anko Miraji alininunulia moja.
Anko Miraji amekunulia moja. Miraji, Mungu akubariki sana. Kwa Anko Miraji alikunulia moja, kwa maana yake bado mbili, si ndio? Kwa mimi nikija next week nitakuletea jezi mbili za msimu huu, si ndio?
Sawa. Nitashukuru.
Utashukuru eh? Kuna kaka yako mmoja anaitwa Omari Mkristo kutoka Marekani.
Alisema atakununulia jezi. Unamwambiaje?
Asante, zikija nitashukuru sana.
Na kuna mwingine blaza yako anaitwa Leson Kiwelu naye kutoka Marekani alisema nitamnunulia jezi. Unamwambiaje sasa hivi anakuangalia?
Asante.
Lakini tarehe 19 kuna dabi kati ya Simba na Yanga. Wewe unamwambiaje mdogo wako kuhusu dabi?
Ajiandae kuzimia tena.
Umesikia? Umeambiwa hivi jiandae kuzimia tena kama kawaida yako.
Safari hii sizimii wewe.
Mama ashakununulia madongo ya presha.
Madongo gani ya pressure?
Madonge, vidonge vya presha.
Hapana.
Unajua sasa hivi una timu mbovu kuliko msimu uliopita.
Hapana, siamini.
Sasa na ukifungwa siku ya tarehe 19 unamwambiaje dadako?
Siwezi kufungwa bana.
Unamwahidi nini? Yaani utamfulia nguo zake zote au utafanya kazi zote za mwezi mzima ukifungwa unamwahidi nini?
Tukifungwa mimi nitakuwa nambebea begi lake la shule.
Sasa tunasema tofauti.
Nambebea tu begi lake la shule tunavyoongozana wote.
Begi la shule. Mimi nataka mkifungwa kazi za nyumbani zote, kuosha vyombo, kudeki na mfulie nguo zake zote za mwezi mzima. Unasemaje?
Sawa, timu yangu bora.
Timu yako bora. Na wewe ukitufunga mimi nakuahidi nitakupa shilingi 30,000.
Okay.
Bwana, niko hapa kwa Neema, niko watoto hapa, niko na Neema na Beatrice. Wameendelea kutambiana kuhusu dabi ya tarehe 19. Neema amesema ataendelea kuendeleza ushindi wa dabi, huku Beatrice akijitamba anasema zamu hii ni zamu yao kushinda, si ndio?
Sana.
Naonea huruma
Tunachomoa nyingi.
kwa sababu sasa hivi sisi tuna Dube. Dube si unamjua?
Namjua.
Stephane Aziz Ki,
Namjua.
Pacome, ile Boka leo si unamjua Boka ile?
Namjua. Namjua.
Sasa unajua anavyokimbia vile.
Namjua.
Wewe uogopi?
Ubaya ubwela.
Shukrani sana.